A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu wa Islah Islamic TV pamoja na platform zetu nyingine za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, TikTok, Instagram na kadhalika. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, pamoja na kampuni ya Islah Company Tanzania Limited, pamoja na vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center na kliniki za Sule Natural Medicine Clinic. Kwa pamoja naitumia fursa hii kukuamkua mpenzi mtazamaji wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyotanguliza kueleza mwanzoni kwamba nipo hapa mbele yako kwa nia na madhumuni ya kukukumbusha kuelekea katika tukio kubwa kabisa, tukio la aina yake, tukio la uwepo wa muhadhara wa kwanza wa Biblia na Qur'ani, ama mihadhara ya comparative, mihadhara ya kulinganisha, ya elimu ya kulinganisha kati ya Biblia na Qur'ani, ambayo tunatarajia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unakwenda kufanyika tarehe 25 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili, mwaka huu wa 2024. Na katika muhadhara huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakwenda kuizungumzia mada maalum, mada ambayo inazungumzia ni namna gani sisi Waislamu tunavyomwamini Bwana Yesu. Mada inayokwenda kuzungumziwa ni namna gani sisi Waislamu tunavyomwamini Bwana Yesu. Hii ina maana pia tunakwenda kujadili kwamba je, Bwana Yesu ni Mungu? Tunakwenda kujadili kwamba je, Bwana Yesu ni Mungu? Sisi Waislamu tunamwamini kama Bwana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyepewa kitabu, aliyetumwa kwa wana wa Israeli, na ni mtume wa mwisho kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Waislamu tunaamini kwamba Bwana Yesu kwanza ni mtu aliyekuwa na cheo cha unabii, aliyepewa kitabu kinaitwa Injili, na alikuwa nabii kwa wana wa Israeli, na ndiye nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo tunakwenda kujaribu kuzungumza haya na kumueleza Yesu au Bwana Yesu katika taswira hii, katika muonekano huu. Na maneno haya ambayo sisi Waislamu tunayaamini ndiyo mafundisho matakatifu ya kitabu cha Qur'ani. Qur'ani inatutaka sisi tumwamini kwamba Yesu ni mtu, alikuwa na cheo cha nabii, aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Alikuwa ni mtu aliyepewa cheo cha unabii na alitumwa kama mtume wa mwisho kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini uwepo wa Bwana Yesu, tunaamini nafasi ya Bwana Yesu, lakini kwa mazingira haya. Na zipo aya kadhaa ambazo sisi Waislamu zinatusapoti kupitia kitabu cha Biblia, miongoni mwa aya nyingi. Aya ya kwanza, tataja aya mbili ama aya tatu. Aya ya kwanza ni ile inayopatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 8 aya nambari 40. Maandiko yanasema, Yesu akasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Tarudia kipande hicho, nairudia aya hiyo. Yohana sura ya 8 aya nambari 40. Andiko linasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu niliyewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ninayewaambia kweli ninayoisikia kutoka kwa Mungu. Kwenye aya hii Bwana Yesu anatufafanulia kwamba yeye ni mtu, Lakini yako uko wahai, uko ufunuo anaupata kutoka kwa Mungu. Sasa huyu anayepewa ufunuo kutoka kwa Mungu ni nani hasa cheo chake? Kitabu cha Amos sura ya 7 mstari wa 3. Amini, sura ya 3 mstari wa 7. Amos 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote bila ya kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote bila ya kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo andiko hili pia linatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kuleta jambo, anapotaka kufundisha jambo katika jamii, katika dunia yetu hii, basi huwa anapeleka ufunuo, huwa anapeleka siri yake kwa njia ya ufunuo, huwa anapeleka mafundisho yake kwa njia ya ufunuo kwa viumbe wenye cheo cha unabii. Anapeleka siri yake, anafunua ufunuo wake kwa manabii. Kwa kuwa Bwana Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu niliyowaambia iliyo kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa Bwana Yesu ana kanuni na anatuthibitishia kwamba yeye anapokea taarifa, yeye anafundishwa, yeye anafunuliwa, yeye anasikia kutoka kwa Mungu. Kwa hoja hii Bwana Yesu anabaki kuwa na daraja ya kuwa nabii, kama ambavyo Waislamu tunaamini kwamba Bwana Yesu ni nabii aliyeletwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo cheo cha unabii kilichotajwa na Uislamu ndani ya Qur'ani ndicho kile kile kinakuja kupatikana ndani ya Biblia. Ndiyo maana katika Qur'ani sura ya 5 aya 46 Mwenyezi Mungu anasema, na tukawafuatishia mitume hao Isa mwana wa Mariamu na tukampa Injili. Na tukawafuatishia mitume hao Isa mtoto wa Mariamu na tukampa Injili yenye uongofu na nuru. Manake Qur'ani inatuonyesha mitume hawa waliopita kabla yake walifuatishiwa wengine, miongoni mwa hao ni huyu Yesu mtoto wa Mariam ambaye alipewa kitabu kinaitwa Injili, kitabu ambacho ndani yake kilikuwa na uongofu na nuru kwa wana wa Israeli. Kwa imani ya Waislamu kumwamini kwamba Bwana Yesu alikuwa nabii aliyefunuliwa na Mungu ni imani sahihi, ni imani isiyo na shaka. Tunaweza kutoka hadharani tukaifundisha kwa ushahidi wa vitabu viwili. Kutokana na sababu hiyo, tarehe 25 mwezi wa pili 2024, siku ya Jumapili, pale PTA Hall katika ukumbi wa Sabasaba, viwanja vya maonesho Sabasaba hapa Dar es Salaam, maudhui hii inakwenda kutolewa live kwa vitabu vitakatifu vinavyotajwa duniani kuwa ni vitabu vya Mungu, Torati, Zaburi, Injili, ambavyo kwa pamoja vimewekwa katika kitabu au vimepangwa baadhi ya aya zake ndani ya Biblia. Wakati huo huo Qur'ani kwa upande wake itakaa upande mmoja. Kwa hivyo watazamaji wangu, siku hii ya tarehe 25 mwezi wa pili tunakwenda kudadavua mada hii kwa kina kupitia maandiko matakatifu ili tuweze kufundisha ni namna gani Waislamu tunavyomwamini Bwana Yesu na kwenda kuonesha kwa elimu ya kitaaluma, kutokana na taaluma, kutokana na mafundisho ya kielimu kwamba Bwana Yesu alikuwa mtu aliyekuwa na cheo cha nabii aliyepewa kitabu na Mwenyezi Mungu, ambaye unabii wake ulipelekwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Bwana Yesu anakwenda kuwekwa wazi, na mada hii tumewaalika wachungaji, usisahau wachungaji wa aina mbalimbali, wainjilisti, baadhi ya rafiki zetu, vipenzi vyetu wa Kristo pia watakuwepo, na wote hawa tumewaalika ili tutoe hoja zetu mbele yao na wao wapate muda wa kutushawishi, kutuelekeza na kutufundisha kwamba hivyo mlivyoelewa sivyo, ukweli uko hivi, ili wewe msikilizaji, baada ya kupata hoja za pande mbili ikutoshe kufahamu haki iko wapi na ufanye maamuzi kulingana na mafundisho ya walimu watakaokuwa wakizungumza. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tarehe 25 Kumbuka tarehe 25 mwezi huu wa pili 2024 itakuwa siku ya Jumapili, na siku hii kutakuwa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Tukio la kwanza ni hili la mdahalo, lakini pia tutakuwa na dua maalum ambayo tutakuwa tunaendesha kama ambavyo hivi sasa tunaendesha katika uwanja wa Songas. Na walilahi alhamdu, tumefanya mialiko kwa mashehe mbalimbali. Tunatarajia wote hawa watakuwepo katika dua hii na watatoa mchango wao wa kufanya dua kwa waumini ili kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu maisha yao, shughuli zao, biashara zao, afya zao, kazi zao ziweze kuboreka, kuimalika na kustawika kulingana na dua itakayokwenda kufanywa. Kumbuka kiingilio ni bure. Kiingilio ni bure, ni wewe tu kuwahi mapema ili upate kiti, na kama tulivyosema awali kwamba viti ni vichache. Viti ni 300 tu kwa sababu ni VIP, ukumbi maalum. Viti pale vitakuwa 300 tu. Kwa hiyo watakuwa watu wachache katika hao 300, 250 wenyeji Waislamu na wale 50 ndugu zetu ambao si Waislamu wakifuatana na viongozi wao. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kukuomba mpenzi mtazamaji wangu, usiache kuja kushiriki nasi, usiache kuwaambia wenzako. Tunatarajia kadi za kuingilia kwenye mkutano huu au muhadhara huu wa Comparative Religion itaanza kutolewa tarehe 20 mwezi huu wa pili. Kwa hiyo kadi zitatolewa tarehe 20, 21, 22, 23 na 24 kwa siku tano. Tarehe 25 itakuwa ni kuingia katika mjadala, tarehe 25 itakuwa ni siku ya kuingia kwenye muhadhara ili watu sasa wakapate elimu. Ni matumaini yangu umeelewa kitu tunachoenda kukifanya na utakuwa miongoni mwa watu ambao hivi sasa watafanya mawasiliano rasmi na Islaah Islamic Foundation ama Islaah Islamic Dua Center tunaopatikana Dar es Salaam, ili uweze kuthibitisha uwepo wako na kupata kadi yako mapema. Na tafadhali unapochukua kadi hii hakikisha umekuja. Usichukue kadi yetu kisha usiende ukakiacha kiti wazi. Kuna watu wanatamani kushiriki kwenye jambo hili. Na kuomba kwa dhati ya moyo kabisa, ukichukua kadi yetu adhimia kushiriki katika jambo hili, ili mradi kwamba na wewe unatoa mchango wako wa kuonekana katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa na kufundishwa, ili jamii kwa ujumla ipate kujua ukweli juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, natumai umenielewa vizuri na sasa unajipanga kuelekea tarehe 25 katika mkutano wa aina yake, mkutano wa Biblia na Qur'ani au muhadhara wa Biblia na Qur'ani ambao nitauendesha mimi mwenyewe biidhnillahi karim mbele ya wachungaji na wainjilisti ambao tumewaalika. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna kitu hujakielewa, namba za simu zinapita chini ya video yako hapo. Tafadhali piga namba hizo ili kupata information zaidi katika kuelekea katika mkutano huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.